Hey, mambo vipi? Najua utakuwa unajua tukio la askari kuweza kumuua mlinzi wa baa ya Boardroom iliyopo Sinza, ikiwa chanzo ni maskari kumuona mmoja ya mhudumu katika hiyo baa akitoka nje na kusema kwamba ametoka kufanya biashara ya ngono, na wakati huo askari pamoja na meneja wa baa hiyo akiwa amesema kwamba huyu mfanyakazi ni mfanyakazi wetu hapa na ametoka kwenye sherehe ya rafiki zake, kwa hiyo wao wanamtambua, na askari kukataa na kuonesha mtutu wa bunduki, lakini na baadaye kufyatua askari hao. Na askari hao siku ya jana tarehe 29 wameweza kukamatwa na imeweza kutoka taarifa ya kukamatwa askari hao kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi, kamanda maalum Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa jana imetoka, lakini pia kuna baadhi ya wanasiasa wameweza kushikilia bango kama Godbless Lema, huyu kutokea Chadema, kwenye ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba swali la msingi ni kuwa huu ni ujasiri wameutolea wapi? Kesho ya Tanzania ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo bwana, drop comment yako hapo chini kuhusiana na hili tukio, lakini pia nimeweza kukuletea, nimekusogezea video zote ambazo zinaonyesha tukio zima lilipokuwa likitokea.
Mtuzingue. Ah, ni haki yetu. Ni fanya huko kwenye kamera. Ni haki yetu. Kamera ipo. Sasa hivi utandawazi, kamera ipo. Kwa kosa gani? Samahani, nini nyie? Mbona mnataka kuingilia watu nyie? Kwa kosa lipi? Hiyo sio sawa. Eti wanasema watu wanavaa nguo fupi. Tuna rekodi. Polisi anatutishia. Anatishia uhai wetu. Polisi anatishia uhai wetu. Anatishia. Hamna sheria na mtakuwa kwenye mitandao. Mnatuua. Tuna posti. Mnatutishia bastola. Mnatutishia. Wewe anatutishia bastola. Ni Mungu, wameua askari, wameua. Yesu wangu, nyie wameua. Nyie jamani wameua. Yesu wangu. Maskari wameua. Wameua jamani. Yesu wangu. Dominika wamemuua. Wamemuua. Iteni polisi jamani, iteni polisi. Iteni polisi jamani. Bostemba yuko.